Mr. Speaker, nchi yetu hapa ikiwa na shida Somali, ni jeshi la Kenya inainua jina la Kenya. Sasa hii tumetoka kwa jeshi, wacha tuangalie even polisi kama wanaweza tuinua to another standard, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nachukua fursa hii.
Mzee Oduor, tafadhali
Nataka kuchangia mada mbili. Nataka kuanza na moja ya kwamba je, President Ruto amefanya vyema kupeleka our soldiers katika Haiti? Mr. Speaker, hii Kenya ndio nchi peke yake in Africa inatoaga intelligence minded. Ukiangalia wakati tulikuwa tunataka kupata uhuru Kenya hii, iliangaliwa dini because freedom ilikuja na dini, hospitali and whatever. It is only from Luoland ndio ilipatikana kuna kanisa ndio tukapata freedom. Now that is, tutoke katika zile siasa za Kalonzo na whatever na kuja hapo. Now wakati wa Moi katika nchi ambayo inaitwa Namibia, walipokuwa na problem ya insecurity, Moi alitoa our soldiers wakaenda. Kuna nchi inaitwa Chad, wakati walikuwa na shida, Moi alitoa wanajeshi wetu wakaleta amani. Mr. Speaker, Wakenya tutoke, let us talk to the fact na tujue vitu zingine. Mr. Speaker, katika nchi jirani inaitwa Somali.
Mheshimiwa, there's a question. Kuna swali hapa.
Hapa koti ilisema wasiende Haiti.
Mr. Speaker, hapa jirani, nitajibu yake. Hapa
What is this, Professor?
jirani Somalia.
There's another information there. Information there.
President Pastor siwe kama kwaya. There is a difference between KDF and Kenya Police. Our constitution allows Kenya KDF to be taken or to be posted in multinational whatsoever outside the country, but not the police. Hii ilikuwa ni polisi, si wanajeshi. Na sheria yetu inasema ni wanajeshi wapelekwe kulinda usalama, sio polisi. And why are you dying here and your police are outside there?
Thank you.
We should stop being flagabasting.
Mr. Speaker,
No more information, Mzee Oduor. Tafadhali. Proceed, Mheshimiwa.
Mr. Speaker, polisi, jeshi, different is training. Wote ni wana Kenya na ni human being na wana protect the rights. Sasa akitaka nimjibu kisiasa. Akitaka. Na Mr. Speaker, nimekuambia this is why hii nchi iko na shida. Na usisumbuliwe na huyu mzee. Huyu mzee alikuwa anaendesha ile gari inatoa moshi hapa barabarani. Ni mambo yamebadilika sasa hii tuko na SGR, hatuna hiyo train. So allow us please to debate katika na sober mind. Mr. Speaker, nchi yetu hapa ikiwa na shida Somali, ni jeshi la Kenya inainua jina la Kenya. Sasa hii tumetoka kwa jeshi, wacha tuangalie even polisi kama wanaweza tuinua to another standard, Mr. Speaker. And somebody anakuja na kizungu ambayo haiwezi pita hata Magongo Primary. Mr. Speaker, I support William Samoei Ruto kupeleka the same William Samoei Ruto Kenya peke yake, Mr. Speaker. Tumetoa East Africa, tumetoa the chairman anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo pia unaleta siasa. Upande hiyo president alikuwa sawa. Ni venye tunafanya kila kitu kisiasa. Pali tunasema tuweke tik, tuweke tik.
Ya pili ni kuhusu Haiti. Hii hakuanza yeye Rais Ruto. Marais kama Mzee Moi, wale waliokwenda wakati ule walikuwa ni professional soldier. Kuna wengine walikufa na kuna wengine walibakia. Na ukisikia maneno yanaitwa professional soldier ni kuwa tumepewa sifa kubwa kama nchi ya Kenya. Professional soldier si mchezo jamani, wanabunge wenzangu. Hiyo si kama mtu yuko ndugu yake aliwahi kuwa hiyo na akarudi salama, huyo utaona maisha yake yako mazuri, kwa sababu anapata mshahara mara mbili, anapata Kenya money na anapata dola, kwa sababu inaitwa professional soldier.
Na wingi waliokwenda kule, wingi kila mmoja maisha yake yako mazuri. Mimi ni mwanafunzi wa huyu mzee hapa, Mzee Odori. 1980 huyu ndo alinishika mkono huyu mzee, akaniingiza kwa siasa. Kwa hivyo hapa nilipofikia na umri nilionao na upana wa kuangalia mbele. Haya ni maoni yangu jamani, wanabunge, haya ni maoni yangu. Kwa hivyo wanajeshi wetu wakienda kule wanakuwa wanaitwa professional soldier, wanapata salary mbili, wanapata Kenya money na wanapata dola. Kwa ambao yuwajua, kaulize kama haya maneno nasema urongo, kesho uje hapa mimi nitakujibu na payslip na ile mishahara ambayo wanaopata wao. Shukrani, Mr. Speaker.
Thank you.